Majamaa zake ni Simba, Papida huyo, majamaa zake ni Simba. Hapo unapata tafsiri gani? Leo umemsikia kwa uchache tu ndani ya Joga Bonito, lakini kesho ndani ya Crown Sports atasikika kwa upana kweli kweli, interview ambayo imeshiba kweli kweli. Hansi, bila shaka umesikia mambo hayo ya Elie Mpanzu, na Hansi wakati mwingine unabainisha endapo Simba wakimnasa Mpanzu na hili dili likikamilika, basi mambo yatakuwa ni swadata wa swadata, uvu moya uvu moja, ubaya ubwela.
Simba wanamhitaji Elie Mpanzu.
Na
Simba wanamhitaji Elie Mpanzu na Simba wanapush. Na ni kama dili ilionekana kuwa off, lakini Kibu Denis ameliibua upya.
na
Simba wanahitaji winga mwingine kwa sababu ukiangalia sasa hivi wana Joshua Mutale ambaye tunasema anatokea zaidi upande wa kushoto. Yes, anaweza kucheza kama namba 10, lakini ukitaka kumtumia kwenye flank anacheza zaidi upande wa kushoto. Kinachofanyika, Simba wanapush kukamilisha usajili wa Elie Mpanzu. Na Paul Mkai, unajua za ndani kama zipo kwamba dili linaweza likakamilika Jumamosi hii.
ehe, patamu hapo.
Dili linaweza likakamilika Jumamosi hii na Mpanzu akajiunga na Simba.
Simba Day, Simba Day na Mpanzu.
Ni moja kati ya mawinga wa kisasa. By nature ni namba 10, Elie Mpanzu. Ni kama unavyomuona Max Nzengeli, unaweza kumweka wide lakini anafanya movement zake kuingia ndani. Simba amekosa watu kama hao kwa muda mrefu. Sasa hivi tunasema mpira unaochezwa sasa hivi ni free flowing football. Unahitaji kuwa na fluidity. Kama unavyoona timu kubwa watu wanapishana, huyu akienda kushoto anarudi kulia, namba 10 anaenda kushoto anarudi kulia. Unahitaji kuwa na wachezaji ambao wanaweza kurotate, yani anatumia miguu yote miwili, kushoto na kulia. Elie Mpanzu, Mutale ukimtazama, Jean Hawa, hao wote ni wachezaji ambao wanaweza kukupa fluidity. Huyu akaenda kushoto, huyu akaenda kulia, unawachanganya wapinzani, hawajui wamkabe nani kwa wakati gani. You see, Simba wakifanikisha usajili wa Mpanzu wanakwenda kuwa washindani sahihi wa ligi kuu msimu ujao. Simba wakikamilisha usajili wa Elie Mpanzu wanakwenda kugonga hodi kwenye kombe la shirikisho. Hawatokwenda kutaka kuishia quarter final, wanakwenda kugonga hodi kabisa.
Naona kamanda anatabasamu hapa. Yaani kamanda, naona ulikuwa unatabasamu kweli kweli. Kunani huko? Mpanzu huyo.
Ya, unajua kwa mahali ambako kwa jinsi nilivyosikia interview yako na huyu Papida, inaonekana kwamba kweli kuna kitu bado kinaendelea.
Ndiyo. Papida. Yeah.
Maana mwanzoni tuliambiwa, na inawezekana Simba nao wameanza kucheza hii michezo ya propaganda pia, kwa sababu kama wanatengeneza mazingira ionekane kama ili dili litapatikana kwa ugumu sana yani. Yaani inawezekana lishatimia mpaka sasa hivi, lakini wanataka watengeneze tension, na tayari unajua mashabiki wengi, mimi kwa mfano watu wengi wananifuata DM inbox kwamba bana, vipi Mpanzu? Inaonekana ni mchezaji ambaye mashabiki wamemfuatilia na kujiridhisha na uwezo wake.